Yamkini umekuwa ukijiuliza maswali ni kwa nini kadiri siku zinavyozidi kwenda kuna mabadiliko mengi sana na kuna matokeo ambayo physically unakuwa unaona katika mfumo wako wa uzazi. Hapa ninagusia katika upande wa kike na wa kiume. Kwa upande wa mwanaume kuna changamoto ya kuwahi kufika kileleni, lakini pia unakuwa unashindwa kurudia raundi. Lakini pia kwa upande wa mwanamke changamoto ya kubeba ujauzito imekuwa ni kati ya changamoto ambazo zinawakumba wanawake wengi. Lakini pia inawezekana pia huyu mwanamke akabeba ujauzito lakini usichukue muda mrefu ule ujauzito ukatoka. Sasa nataka nikuelekeze ni kwa nini hizo hali zote zimetokea kwa yaani zinawakumba watu, lakini pia imekuwa ni kwa spidi kubwa sana. Jambo la kwanza ni tunasema ukuaji wa viwanda. Toka karne ya 21 ilivyoanza, viwanda vingi vimekuwa vikizalisha bidhaa nyingi ambazo almost zinatoka kiwandani zinawafikia watumiaji. Sasa hizi bidhaa ambazo zinazalishwa viwandani huwa haziwezi kustahimili kukaa kwa muda mrefu sana pasipo kuongezewa vitu ambavyo vitazisaidia zile bidhaa ziweze kukaa katika ule hali, katika ile hali ambayo ni nzuri. Kwa hiyo kuna chemicals ambazo huwa zinaongezwa kwa ajili ya kuweza kulinda zile bidhaa zisiweze kuharibika. Inawezekana ikawa ni chakula pia, lakini inawezekana ikawa ni vinywaji. Sasa zile chemicals tunapokuja kuzitumia sisi kama final consumer au watumiaji wa mwisho, huwa tunabeba zile sumu zote na zinaingia mwilini mwetu. Sasa zinapoingia kwenye mwili, mwili una system, una tezi ambazo zinafanya kazi ya kuzalisha homoni ambazo zina control mfumo mzima either ni wa uzazi au mfumo mwingine, lakini nitagusia especially kwenye upande wa uzazi. Kwa upande wa mwanaume kuna homoni ambayo inaitwa testosterone, lakini kwa upande wa mwanamke kuna homoni inaitwa estrogen na progesterone. Sasa unapokuwa unatumia, ukiwa ni mtumiaji wa hivi vyakula vya viwandani mara kwa mara au vinywaji vya viwandani, huwa vinaenda kudisturb ufanisi na utendaji kazi wa hizi homoni ambazo huwa zinafanya kazi ya kuweza kucontrol system mbalimbali kwenye mfumo wako wa uzazi. Sasa inawezekana pia hii changamoto imekuwa ikikuumiza sana akili, lakini pia haujawahi kupata suluhisho la hii changamoto. Cha kufanya, unaweza ukatengeneza program maalum hata ukiwa nyumbani kwa ajili ya kuondoa sumu. Tumia matango, tumia machungwa, tumia malimao kwa ajili ya kuondoa sumu, lakini pia ukipata na ukwaju inakuwa ni vizuri zaidi. Ukiwa unafanya detoxification kwa kutumia njia za asili inakuwa ni sehemu sahihi sana ya kuweza kuweka mwili wako katika hali ya kawaida. Lakini pia kuna vitu vingine, kwa mfano kwa upande wa mwanamke kuna magonjwa kama PID, UTI, lakini pia kuna magonjwa kama fungus. Haya ni magonjwa ambayo yanasababisha ongezeko kubwa sana la wanawake kushindwa kubeba ujauzito. Lakini kuna changamoto pia ya kutumia njia za uzazi wa mpango za kisasa ambazo kitaalamu zinaonekana kwamba huwa zinaenda kudisturb ufanisi wa utendaji kazi wa homoni, hivyo kupelekea mwanamke kushindwa kubeba ujauzito katika wakati ambao anakuwa na uhitaji. Lakini jambo jingine ambalo ni la mwisho zaidi kwa upande wa wanaume, kwa wale ambao wanakuwa wameathirika na masturbation, wanaume ambao wanakuwa wameathirika labda na matumizi ya sigara na pombe, ambao mwisho wa siku yanapelekea ufanisi wa utendaji kazi wa viungo vya uzazi vinakuwa viko chini. Cha kufanya, chukua namba yangu kwenye bio, nipigie simu moja kwa moja, nitakuelekeza kitu gani cha kufanya ili uweze kurejea katika hali yako. Kwa muda mrefu tumekuwa tukiwasaidia wanaume na wanawake ambao wanapitia changamoto katika mifumo yao ya uzazi na kuweza kuwafanya waweze kurejea katika hali ya kawaida kwa kutumia tiba za asili.